Asema Bwana. Nirudieni mimi, asema Bwana.
Nirudieni mimi, asema Bwana. Nirudieni mimi, asema.
Karibu wapendwa watazamaji wa St. Gaspar Media, tuweze kujifunza kwa ufupi juu ya Jumatano ya Majivu. Jumatano ya Majivu ni nini? Jumatano ya Majivu ni siku rasmi na ya kwanza katika kipindi cha Kwaresma. Ni kipindi ambacho Wakristo wote duniani wanafanya toba na kujipatanisha na Mungu na kanisa. Siku hii ya kwanza ya kipindi hiki cha Kwaresma huitwa Jumatano ya Majivu kutokana na tendo la muamini kupakwa majivu katika paji lake la uso. Na Jumatano ya Majivu ilianza kufahamika hivyo rasmi mwaka 1099 na hii iliidhinishwa na Papa Urbani wa Pili. Na pendwa ndugu zangu, tunaweza tukajiuliza, je, haya majivu yanatoka wapi? Haya majivu yanatokana na yale matawi ya mitende tuliyotumia mwaka uliopita katika Jumapili ya Matawi. Matawi haya huchukuliwa na kuchoma moto na baadaye kupata majivu ambayo tunapakwa siku ya Jumatano ya Majivu. Na ndugu zangu, tunaweza tukaendelea kujiuliza, je, wakati mtu muamini huyu anapopakwa majivu haya anaambiwa kitu gani na yule mhudumu anayempaka majivu haya? Wakati muamini huyu anapopakwa majivu, mhudumu anasema, mwanadamu, kumbuka u mavumbi na mavumbini utarudi. Wapendwa ndugu zangu, tunaweza kujiuliza ni kwa nini pia yanatumika majivu isitumike kitu kingine? Yanatumika majivu kwa sababu majivu haya yanaonesha ishara ya toba. Ni ishara ya nje, lakini kwa ndani inaashiria kwamba tu tayari kumrudia Mwenyezi Mungu kwa kufanya toba, kwa kutoa sadaka, kwa kufunga na hata kwa kuomboleza. Na katika historia ya kanisa, haya majivu hayakuanza na Wakristo, bali yalianza kutumika kule Israeli tangu hata kabla ya ujio wa Kristo. Wapendwa ndugu zangu, Wayahudi walikuwa wanapotenda dhambi, mara nyingi wanapotaka kumrudia Mwenyezi Mungu wanafanya tendo la toba. Wakati mwingine wanavaa magunia au kujipaka majivu kuonyesha ishara ya kurarua mioyo yao na kumrudia Mwenyezi Mungu. Na tukirejea kitabu cha Ayubu ile sura ya 2 aya 8, tunamwona Ayubu anakaa katika majivu. Anakaa katika majivu kuashiria masumbuko, kuashiria mahangaiko. Ayubu hakuwa mdhambi, bali kukaa kwake katika majivu alikuwa anaashiria hali ya masumbuko aliyokuwa anapitia kwa kipindi kile. Lakini kwa wakati upande mwingine majivu yalikuwa yanatumika kwa ajili ya kuashiria kwamba ni toba. Wapendwa ndugu zangu, hii desturi ya kutumia majivu ilianza kuingia taratibu ndani ya kanisa kuanzia miaka ya 600, 700 na 800. Kipindi kile Wakristo waliokuwa wanatenda dhambi au waliokuwa wanajitenga na kanisa kwa sababu ya dhambi kama vile mauaji au uasi au dhambi za ukahaba, wanapotaka kurejea kanisani, baadhi ya makanisa walikuwa wakiwapaka majivu kuonyesha kwamba wanafanya toba na kurudi kanisani. Lakini taratibu kanisa liliendelea kutafakari na kuona kwamba kupaka watu wachache tu wanaofahamika katika dhambi zao majivu si sawa sana, bali wanapaswa Wakristo wote waweze kupakwa majivu, kwani kila mmoja wetu ni mdhambi na anapaswa amrejee Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana katika karne ya 11 kanisa kwa umoja wake lilisema kwamba ni vizuri watu wote wapakwe majivu, na ndiyo maana mpaka leo hii tunaona siku ya Jumatano Majivu waamini wote wanapakwa majivu kuonyesha ishara ya toba. Tukisoma kitabu cha Nabii Yoeli sura ya 2 aya 12 hadi 17, tunamwona Yoeli anawaalika watu kupitia maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba watu wakusanyike, watubu, wararue mioyo yao na wamrudie Mwenyezi Mungu. Kumbe basi hata kanisa kupitia kitabu cha Nabii Yoeli tunaalikwa kila mmoja wetu apate kutubu, apate kumrudia Mwenyezi Mungu na kurarua moyo wake. Basi ndugu zangu, niwaalike rasmi katika kipindi hiki cha Kwaresma tuwe tayari kufunga, kusali, kutoa sadaka na kufanya matendo ya huruma, tukijua kwamba sisi tu wa dhambi na tunahitaji rehema za Mwenyezi Mungu. Basi nipende kuwatakia Kwaresma njema, tuweze kuendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa kuonyesha moyo wa shukrani na wa toba. Aliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Revocatus Bernard Kutoka shirika la misionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, Kola, Morogoro.